Oya, vipi yule mrembo ulimrudisha kwao ama vipi?
Ah, kuna mazee Mbinde. Unajua Mbinde? Bado uko pale ndani. Sasa nashindwa kumrejesha kule kwao. Alafu na juzi kaleta matatizo mengine kabisa. Unajua jana nimeshakuwa naye, ushaona jana usiku ile. Maana tokea asubuhi sasa sijakuwa naye. Lakini jana usiku ananielezea vitu ambavyo hata haviniingia akilini mwenzi.
Mm. Vitu gani hivyo?
Ah, unajua mimi aliniambia kwamba ana mjamzito. Sasa mimi mwenyewe nashangaa. Sijamaliza hata mwezi naye kudate naye yule mdemu. Lakini sasa anasema mjamzito.
Bro, yani wanishangaza sana. Kwani wewe hujawahi kuwa karibu kabisa na mwanamke? Mbinu tu hizo za wanawake. Wanakudanganya kwa sababu wanakuona una vichenji chenji ndugu yangu. Kwa sasa anajua kabisa pale akiondoka. Kwa sababu mimi nilisikia yule demu kwanza ana mchizi fulani. Sasa nikashangaa, huyu jamaa anawezaje kuweka ndani mtu wa mtu?
Hebu tulia mwanzo. Ulisikia?
Eh, yule demu yuko na mtu wake. Na ni siku mbili sasa nimemwona huyu jamaa akipita pita sana mtaani hapa akimtafuta.
Changanya. Yule demu wangu mimi, yule mwanzo wangu kabisa mwenye uko ndani saa hii. Anasema kuna ujauzito wangu kwa jamaa mwingine.
Bro, sasa hapo usichoelewa kitu gani?
Sio kwamba sijaelewa kitu gani. Unajua kuna kitu, kuna point mimi nishapata hapa.
Unajua usichojua ni kama usiku wa giza. Na kama unasema kwamba ulikuwa hujui kama yule demu yuko na mtu, basi jua sasa yuko na mtu wake. Maana ni mara kadhaa nishai kuwaona Anaenda geto kwa huyo jamaa, anatoka. Sasa mpaka niliposikia hiyo taarifa kwamba wewe ulimweka ndani yule demu nilishangaa sana. Lakini nikasema yule ni mwanangu, lazima nimtafute nimchane, nimwambie ukweli.
Nasikia, acha nikwambie. Sometimes mimi yani kama kuna kitu apia tu share. We yani wewe ni mwanangu sana wa karibu. Ushaelewa? Sasa kuna kitu yani umenipatia tayari kwa akili yangu sana. Yule dem sijamaliza na hata mwezi yani kudate naye sana.
Ndo hapo sasa kitu cha kushangaza ni hicho. Eh? Alafu wewe unamsikiliza, hutaki kumtimua kurudi kwao, ndo matatizo anazidi kuongezeka.
Naanzaje sasa ninavyompenda?
Mimi hapo cha kukushauri mpaka nashindwa kujua cha kukushauri kwa sababu yani nikifikiria hivi yale mambo ambayo yule demu amekuwa akiyafanya hapa mtaani ni mambo makubwa sana. Alafu nikisema nakushauri, kwenda huko mbeleni ukaja tena kunilaumu. Unaelewa? Sasa sitaki tufikie hapo. Mi hapa cha kukushauri tu, sitaki kukudanganya. Mi ningeomba yule demu ukamtimua akarudi kwao.
Sasa bro, kule kusaidiana, naomba tu unisaidie kitu kimoja. Unaelewa? Nataka tuende wote mpaka pale ndani ya room. Wakati kama ile room ni yako sasa. Yaani ulifanya tu kunistiri pale ndani. Ili uweze kunitimua pale ndani mbele yake. Baada hapo sasa nitakuwa nishachana naye yule manzi. Maana hakuna njia nyingine mimi nitafanya nenda aondoke pale. Sababu ukishaingia pale ndani ukaanza kunitimulia shona, unaongea kule kufoka kama ulinistiri tu pale ndani alafu sifanyi mazingira yake mazingira safi ili uweze kutoka naye yule manzi pale ndani. Na kishatoka naye tu, nimeshachana naye yule.
Mi nitakusaidia chochote yani ambacho utahitaji msaada wangu nitakusaidia, ila wakati mwingine unakuwa makini ndugu yangu. Wakati mwingine unajitafutia matatizo. Kama unataka kufanya kitu, njoo omba ushauri ndugu yangu.
Unajua mapenzi. Unajua hisia zikupeleka mahali yani na kuendesha vibaya sana. Mapenzi tu yani nipeleke tu pale. Tena naomba Mungu sana. Wewe maradhi hajanipata.
Sawa, kwa sababu umejua hilo mapema na ukaomba ushauri, nimekushauri na msaada ambao umeomba pia naweza kukusaidia, basi mi haina shida. Mi Mimi nadhani tungeenda.
Sahi sahi.
Eh, saa hii kwani unasubiri nini?
Uko sawa? Mwenyewe hata bado hajaoga hapo ndani. Hivyo hivyo sasa.
Aende. Sasa wewe unahurumia mtu ambaye yeye mwenyewe hakuhurumii. Anakwambia ana ujauzito na wewe mwenyewe unajua kabisa labda hata alitoka nao huko kwa ujamaa wake.
Masomo sio. Twende zetu. Nishaamua sasa.
Ondoka.